Miongoni mwa waliopata nafasi ya kuhudhuria shughuli hii ni mchumba wa Nikki wa Pili anaitwa Joan ambaye amefunguka mara tu baada ya Nikki wa Pili kuapishwa.
Nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumpa nafasi hii, lakini pia nimshukuru sana sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, amemwamini na ameamini vijana. So napenda sana kutoa shukrani zangu na kwa Watanzania kwa ujumla.
Taarifa za uteuzi wewe ulizipata ukiwa wapi?
Nilikuwa narudi nyumbani, nilikuwa na Zuri akanipigia. So nikampata alipo.
Taarifa alikupa yeye?
Alinipa, yes.
Kingine labda una nini cha kuambia Watanzania na wananchi wa Kisarawe ambao ina maana makazi yanahamia kule na wewe utakuwa kule kwa sababu ndio mama mheshimiwa, kwa lazima utakuwa naye ukimsaidia. Una nini cha kuambia wana Kisarawe?
Nachoweza kusema ni kwamba Baba Zuri au Mheshimiwa Nixon Simon ni mtu mwadilifu sana, ni mtu ambaye yuko smart, ni mtu mwenye roho nzuri, ni mchapakazi. So mimi kwanza namwombea Mungu aweze kutafsiri hivyo kwenye wilaya ya Kisarawe, lakini pia niwaombe sana sana wampe ushirikiano, viongozi wote wa ngazi zote wampe ushirikiano, yes.
Mama Zuri, labda kitu gani ambacho mheshimiwa alikuambia cha kwanza baada ya yeye kupata taarifa na kukupa taarifa kwamba ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya?
Baba Zuri, he's not a very emotional person, lakini aliniambia nakushukuru sana sana mchumba wangu Joan kwa sababu since you came to my life vitu vingi sana vizuri vimetokea. So na mimi kama mwanamke nimefurahi sana kwa kuwa niliplay part yangu kubwa kwenye familia yetu. Yeah.
Kwa muda ambao umemfahamu Nikki na kwa muda ambao umekaa naye, Nikki alishawahi kuwa na dream ya kuwa kiongozi labda?
Yes, Nikki hata kawaida ni kiongozi, yani you can see hata kwenye vitu ambavyo wanajihusisha navyo ni kiongozi. Lakini pia yes, Baba Zuri ana ndoto ya kuwa kiongozi, ya maybe in the years to come awe rais wa Tanzania, na mimi namuombea.
Asante sana na kila la heri.
Asante.